Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uhali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako ni nzuri tu. Unaendelea tu na kuhisi tu uwepo wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Unaendelea na kuona yani haki yake ndani ya maisha yako. Na asubuhi ya leo umeweza na kumshukuru, maana umeweza na kuona kazi yake. Imagine kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo unaendelea tu na kutembea tu ukiwa tuna nguvu, ukiwa umebarikiwa, mengi ukaweza na kuyaona, mengi ukaweza na kuona, hata mengine tu ukaweza na kuyaona ni kama ni vita tu ilikuwa juu yako, lakini Mwenyezi Mungu kakuongoza, Mwenyezi Mungu kakupigania, na sasa upo pale ukingojea kuona yani wiki tu ikimalizika. Sioni neema tu ya Mwenyezi Mungu, sioni nguvu tu yake. Mshukuru, tumshukuru, maana yeye ni mwema kwetu kila wakati. Basi karibu sana kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutuanzishia siku, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutuombea ili yale yote ambayo tunayashughulikia kwa hiyo siku tukaweze na kuona yakiwa yamebarikiwa, tukaweze na kuona kazi ya mikono yetu ikiwa imebarikiwa. Basi karibu, karibu, maana hayo yote utaweza na kuyapokea kupitia hiki kipindi. Naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Kithiani Mukaa Pastorate Makueni Sub Headquarter yuko hapa tayari kabisa kuweza na kutuletea hayo yote. Karibu.
Ujambo mtazamaji, asubuhi njema ya leo. Karibu kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka. Uwepo wa Bwana ninaamini uko pamoja nawe na uko pamoja nami hapa studio. Utapata neno la Mungu la kutuongoza katika waraka wa Yakobo, sura yake ni ya kwanza aya ya 22 hadi 24. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Mpendwa mtazamaji, naomba tupate kushirikiana katika maombi. Mungu Baba na Mungu ishie milele, asante kwa ajili ya uwepo wako asubuhi pamoja nasi. Nalitukuza jina lako na hata kulihimidi. Tunaomba ukapate kutusamehe ikiwa kuna jambo lolote kinyume cha mapenzi yako. Neno lako liko mbele zetu, tuandae katika mioyo yetu ili tukapate kupokea ujumbe huu, ili katika maisha yetu ya kila siku tukaweze kutafakari mapenzi yako. Mbarikie mtazamaji na uwe pamoja naye akiwa popote alipo. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Nitazungumzia sana juu ya kusikia na kutenda. Hayo ni mambo mawili katika moja. Kusikia na kutenda. Kuna watu ambao hawasikii kwa sababu hawana masikio, na huyo tu anaonyeshwa na ishara. Kuna watu ambao pia husikia lakini hawatendi. Kuna watu pia, mtazamaji, wanatenda lakini wanatenda makosa kwa sababu walivyosikia hawakusikia vizuri. Saa hii nikisimamisha watu 10 laini moja na niambie mtu wa kwanza, sema ya kwamba tutakula nyama kesho. Huenda ikawa mtu wa mwisho ataleta habari kinyume na ile nilitangulia kusema. Anaweza sema alisema ya kwamba tutakula nyama, mchele, mkate na hata vitu vingine vingi. Huyo ni mtu anaweza ongeza yule wa mwisho kwa sababu yeye hakusikia vizuri. Kuna kasoro zake za kusikia. Tukiangalia hapa, na ningependa tuangazie katika sehemu tatu kuhusu ujumbe huu wa kusikia na kutenda. Kwa nini kusikia na kutenda? Faida ya kusikia na kutenda. Kusikia pasipo kutenda. Hayo ni mambo ambayo Tutayapitia mimi na wewe ili ukapate kubarikiwa ukiwa pamoja nami. Mtazamaji, kusikia na kutenda si jambo, ni jambo la maana katika maisha ya mwanadamu ulimwenguni huu. Kusikia na kutenda. Yakobo aliweza kuwaandikia Wakristo na kuwaonya na kuwapa mashauri ya kwamba wasiwe ni watu tu wa kusikia neno la Mungu, bali wanaenda kando kule kutenda hawatatenda. Ndiyo sababu aliweza kuwachangamsha ya kwamba hayo maneno yaende sambamba kwao. Baada ya kusikia tuinuke na tutende. Si kusikia tu na kuacha, ama kusikia tu na tukose kufanya, ama kusikia tu na kusema iende vile itakavyoenda tu. Kwa hivyo tukiangalia, ndipo sababu aliweza kuwaonya ili wasiendelee na njia moja, bali waenende na hizo sehemu mbili, kusikia na kutenda. Mkristo wa kweli inampaswa yeye mwenyewe atimize mambo hayo mawili. Mkristo aliyeokoka, Mkristo ambaye anamjua Mungu ni nani, Mkristo ambaye alimpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, mpaka atimize mambo hayo. Tunaweza kuangalia mfano katika Biblia. Kuna watu wawili walisikia na walitenda. Huyo ni Mariamu na Yusufu. Wao waliweza kuwa waaminifu kwa kusikia na kutenda. Walipotokewa na malaika wa Mungu, aliweza kuwaambia fanyeni na mfanye, na wao waliweza kuitikia na wakafanya jinsi alivyowaagiza kufanya. Wakati wa Yesu watu walimsikiliza, wengine walikuwa watendaji wa neno, na hata wengine walimsikia tu na kwenda zao tu, hawakujali ila alisema nini, wakaenda tu zao, na hawakuona kuna maana baada ya kule kusikia kutenda. Kwa hivyo unapolisoma neno la Mungu, mpaka kwanza ulisikie vizuri, ulitafakari kiundani ama ufikirie zaidi, basi tenda sawasawa na vile neno limekuamuru ufanye. Mtazamaji, watu wengi duniani wanapuuza ukweli wa Mungu na wanaukataa kwa njia moja ama lingine, lakini wewe usiwe mmoja wao wa wale ambao wanapuuza na kukataa, ili usijitafutie shida ama laana la milele. Kwa hiyo mpaka sasa uwe mtu wa kusikia na kutenda kulingana na vile Mungu amesema. Ikiwa wewe ni msikiaji na ikiwa wewe ni mtendaji, umefananishwa na mtu yule ambaye anafanya kazi nzuri. Lakini kule kusikia tu na hakuna kutenda ni kama kujiangalia kwa kioo na unasahau. Ukienda tu baada ya masali moja tu utasahau. Kama jinsi ulijiangalia kwenye kioo na uko vipi, wewe utasahau tu. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye yeye anasikia wala atendi. Hebu hiyo tunasema ya kwamba basi hata kama ni kazini, sikiza kikamilifu vile maagizo yametolewa na wakubwa katika kazi. Tekeleza ile kazi kulingana na matakwa ya wakubwa wako, ili ukitekeleza lile utakuwa wewe ni mtumishi mwema katika ile kazi. Lakini kama utatenda kinyume na vile umeamuriwa, wewe ni kuwa muasi na mtu ambaye hafai, na unaweza kuondolewa ama kuondolewa katika ile kazi, na kwa njia moja ama lile lingine unakosa kazi. Hivyo basi inafaa pia kumtii Kristo na kufuata neno lake linavyosema, kwa sababu ukilifuata na ukisikiliza vizuri kwa makini, wewe utahesabiwa mmoja wa wale ambao wana baraka, na wale ambao pia wana msimamo na wako na mtazamo mzuri, na pia wewe ni mtu ambaye unaweza kuwaelekeza wengine na kuwashauri wanapoenda kando, kwa sababu unajua ukweli. Neema na baraka ziwe pamoja nawe. Mungu akulinde na akusaidie katika shughuli zako zote za siku ya leo. Bwana alibariki neno lako. Neno lake. Tuombe. Mungu uishie milele, Mungu uliye tumaini letu, tunasema ni asante kwa ajili ya uwepo wako pamoja nasi wakati huu. Mtazame mtazamaji pale, ako na mahitaji mbalimbali, ako na shukrani mbele zako.
He Bwana, pokea shukrani za mtazamaji. Tunaomba Baba ukapate kumsaidia, mkamtie nguvu za kiroho ili akapate kuendelea Mungu Baba. Pia akapate kuwa yeye ni mtu wa kusikia na kutenda, wala si kusikia tu, wala si kutenda tu, ila awe ni mtu wa kusikia na kutenda sawasawa na mapenzi yako, na hata awe ni mtu wa kusikiliza wakubwa na kutenda wanavyomshauri na wanavyompa maagizo. Uwe pamoja nasi na utulinde. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen.
Baraka za Mwenyezi Mungu haziji kupitia tu kusikia tu neno la Mwenyezi Mungu pekee, mbali kwa yule ambaye amelisikia na ameweza na kulitekeleza. Hapo ndiyo baraka, yani zinapokuja kwa wingi kwa wale ambayo yani wanatii hilo neno, wanalitekeleza, yani kupitia kwa matendo unaonekana kwamba umeweza na kutenda kulingana na vile ambavyo neno limeweza na kukuangiza ukaweze na kutenda. Baraka zipo pale. Imani ya kweli huonekana katika matendo, katika matendo yanayoakisi mafundisho ya neno la Mwenyezi Mungu. Imani ya kweli, maana unasema na tunasema kwamba yani tuko na imani, tunaamini kuna Mungu, tunaamini neno lake. Yani hilo kuwa hayo hiyo hivyo kuamini sasa, matendo ndiyo yataweza na kuonyeshana kwamba kabisa tunaamini lile neno ambalo huwa tunalisikia, ambalo huwa tunaliongea, ambalo huwa tunalihubiri kupitia tu kwa matendo. Je, matendo yako yanaonyeshana kwamba kweli kabisa unatii na kutekeleza hilo neno la Mwenyezi Mungu ama bado ni kuongea tu kwa mdomo, lakini matendo hayamo? Matendo ndiyo huongea sana kuliko yale maneno ambayo huwa tunayatamka kupitia kwa vinywa vyetu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, na kwa sababu ni siku ambapo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Bye bye.